Madhabahu.
Waraka wa Yakobo 3:13, Biblia inasema hivi: ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima.
Petro 2:17, alafu tutarudi Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 34. Nitasoma Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Nimezungumza hili neno. Wanawake wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Namba 35. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe. Na kama mwanaume haendi kanisa, wenyewe nyumbani mwao, na kama hawajafanikiwa na ndoa. Maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Umeona mahali wajinga wanasoma? Alafu hawasomi namba 36 na 37. Sikia. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? 37. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga. Mtu akiwa na awe mjinga. Hili neno usitumie vile unafikiria. Alisemi vile unafikiria. Wamesema mtu mjinga tu asome vile inasoma. Lakini hapa mtu wa rohoni ndiye atakufafanulia. Jehova atukuzwe. Nyinyi hamuelewe ya maandiko. Mungu alinena neno hili alafu akatoa kwa mafumbo ili shetani asielewe, awe mjinga miaka yote. Ndiye apatikane kama bado ni mjinga. Sukari unatoa kwa duka. Unapotoka sukari kwa duka uendi kulamba, unaenda kuweka kwa jiko, kwa maji, kwa maziwa, kwa nini, na uchunge na ukunywe iwe cha. Neno la Mungu pia tu huwezi lichukua vile unalisikia, mpaka ulibadilishe ndio litengeneze neno la kueleweka. Soma Petro.
Petro kwanza 2:7. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa washi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Asante. Haleluya. Nataka niamini Mungu na Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Jacob awape kibali. Na kibali hiki kikubwa kinakuja kwenu usiku wa leo. Jehova atukuzwe. Kitabu changu kitatoka Mwanzo ambacho Mungu alinipa kwa sababu ya kusaidiana wallets. Mwanzo mlango wa 8 mstari wake wa 22. Mwachia Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachia Yesu, atawale,
Mwachia Yesu. Oh, umelemewa, shida zimekusonga, mwachia Yesu wangu atawale.
atawale, atawale tu, mwachia Yesu, atawale,
Atawale tu Yesu. Kweli umelemewa, majaribu yamezidi, mwachia Yesu wangu atawale.
atawale, atawale tu, mwachia Yesu, atawale.
Shout amen.
Amen.
Hallelujah. Hii ni wallet yangu. Hii ni wallet yangu. Ingawa siweki fedha hapa, lakini inadhihirisha. Jehova atukuzwe. Inadhihirisha.
Mwanadamu unaanzia chini. Na hapa ndipo mahali ambapo roho ya mwanadamu inaishi. Jehova tukuzwe. Ya simu ipo, ya pesa ipo. Hii ni yangu. Ni yangu hainanga shida mambo mengi. Yangu haina mambo mengi. Yangu hainanga vitu vingi. Yangu inakuanga na hii. Hii ni yangu. Hii kitambaa wakati malaika alinena mwezi wa 4 last year, kwa sababu walivalisha Yesu sanda wakairarua. Nilirarua mwezi wa 4 nikaweka hapo. Maana Biblia inasema neno ni kusikia na kutenda. Kwa wajinga hawajui. Wajinga ndio hawajui. Hii ni imani ya Eden. Mimi sijui imani ya kwako. Hii ni imani ya watu waaminio Edeni. Hallelujah. Kuna mtu mmoja akaniuliza vitambaa ni vya maana gani, nikamwambia ni imani ya Eden. Wakati mnafanyia baniani ameweka hapa vitu, mnamuulizanga ni ya nini? Ni baniani ama karasinga? Mnamuulizanga hii ni ya nini? Na wamewaajiri. Wana akili kutuliko. Nikaenda kwa hadi wa wengine asubuhi. Mwindi akatoka kula asubuhi saa 2 nilikuwa hapo. Akaja na ubani. Ubani inawaka. Na watu Waruya tu wa Maragoli. Wako pale nje tena nao. Nikaona akatoka kule na ubani inawaka. Huu ni mlango. Akakujia hapa. Akakuja na ubani. Akaja na watu wako tu hapo wanaongea. Akafanya hivi na inawaka. Akawazingira wote. Akarudi akakuja, akaingia ndani akaweka. Imani yangu ikaniambia si amefunga hawa. Na amewafunga. Wanaona si usiku. Mambo yako fanya mchana. Ikiwa wanafanya na mnanunua, na mnaenda hapo mnanunua vitu. Wana madhabahu hapo kwa counter. Wameweka hapo sanamu na miungu, lakini hawataki kuona wewe unaenda kununua. Ukikuja Edeni usiangalie vya Edeni, wewe kuja upokee neno uende. Ndio likusaidia. Mwenye anataka hizi ni zangu, mimi nakaa nazo na zinakaanga hapa, hata hii ya red inakaa hapa. Maswali mengi uulize roho. Ukiuliza nabii ajui, ndio naifunga hivi. Mama, halo? Uko na kibeti kama hiki? Nani ana kibeti? Una kibeti? Una nini? Bag. Mtu anabeba kulingana na vile pesa yenye ako nayo. Hebu nione pesa hivi. Hii ni ya nani? Hii huyu mtu anabeba pesa mingi. Kama uko nayo utaleta hapa. Na kama huna, kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Hakuna mtu anaangalia kibeti yako. Na hata ukiwa nayo unaweza iangalia na kujua chenye kiko ndani. Mara nyingi hata napatango wengine na mairizi ndani. Niliambia Mungu nisaidie hata nisiwatoe irizi zao. Wache kila mtu abebe furushi lake mwenyewe. Hizi vibeti mmepeleka kwa waganga wakawekea madawa, zingine mkasugua madawa. Unaona huyu vile ako na hiyo kubwa. Na kweli Mungu akija sasa aseme nitapatiana pesa kulingana na baga yenye uko nayo. Huyu ndiye ana imani. Ulwa khubizwa ngashibi, ulwanyakhananga muno, milimo yosinteresyanga. We ya pastor.
Nataka kuibia wengine wote waende bila kitu. Hata hii inakuwa hapa. Hulwa ya gasi mbenda. Hakuna mtu atachukua wallet yako, ana mabaga yako. Hii ni kazi nimeifanya muda mwingi kwa Jehova. Na nafanyanga baada ya 3 years. Na ukiangalia ni vizuri baada ya miaka 3 kuanzia Kongo mpaka hapa. Tumefanya mara mbili, hii ni mara ya 3. Baada ya 3 years ndio Mungu anarudi ananiambia tenda tendo hilo. Ukichukua pesa ukiweka ndani zimeisha. Unanikumbuka, utanikumbuka, mambo yote utendeka kwa wema, utanikumbuka, utanikumbuka Yesu.
Utanikumbuka.
Kweli mambo yote utendeka kwa wema, utanikumbuka. Hakuna mtu atachukua kitu yako. Wengine wameleta simu, maana simu ndio zinabeba vitu zao, pesa zao. Ukiweka hapa simu weke ukisema hii ndio banka yangu. Unanikumbuka Yesu, unanikumbuka Baba, mambo yote utendeka kwa wema, utanikumbuka. Unajua vitambaa vinaponya mtu? Nikuulize tu, unajua vitambaa vinaponya mtu? Vitambaa zinalinda mtu. Hata hizi matabara uko nazo kwa mwili si ni vitambaa? Na huwezi enda mahali bila, si lazima uvae, kwa maana vimekuzingira. Kitambaa vya madhabahu. Umesikia Bishop akisema about chumvi ya madhabahu, zinaitwa vifaa vya madhabahu. Sometimes tunakosa kushika pesa hazikai. Hebu kaa chini baba na uanze kupiga hesabu tangu kuja Nairobi. Kama hujashika 10 million uniambie. Lakini hata socks peke yako huwezi nunua. Lakini umeshika kama 10 million. Mpaka unashinda hizi pesa zote zilienda wapi? Lakini hauchelewi kulipa nyumba ya landlord. Sema amen. Na pia hauchelewi kulipa bili za hospitali. Lakini kujenga umechelewa. Mambo mazuri hauna. Ukiwa pale nyumbani, chukua wallet zako weka kwa meza. Na uchukue Biblia weke pale. Ukiwa pale nyumbani, tunaenda kwa imani moja. Chukua chumvi. Chumvi hata Elisha alimwambia endeni kwa sababu mko mbali mkalete chumvi. Weka pale kwa meza kwa sahani. Nataka nikufundishe. Chumvi yako ikihesabiwa ubarikiwe. Kama hii inaweza hesabiwa, utajiri wako utahesabiwa. Na kama haiwezi hesabiwa, utajiri wako hautawahi hesabiwa. Mungu alimwambia Abraham, utabarikiwa mpaka vizazi vyako, mpaka vitukuu na unajua nyinyi ni watoto wa Ibrahim. Yaani uzao na uzao wa baba Ibrahim. Na nyinyi wote ni watoto wa Adamu na Eve. Wangapi? Sherehe ikakuja kwamba sema amen. Hallelujah. Bado naulizanga Mungu anizungumzia alimaanisha nini? Hallelujah. Sherehe ikaja. Nyinyi wote ni watoto wa baba Ibrahim. Nyinyi wote ni watoto wa baba Ibrahim. Ambia mwenzako yeye ni mtoto wetu. Na kwa nini mmeoana? Si inamaanisha mmeoana ndugu kwa dada. Maana nyinyi ni watoto wa baba Ibrahim. Na tukienda sana nyinyi ni watoto wa Adamu na Eve. Kwa hivyo nyinyi ni cousins, lakini mmeoana. Ama sio hivyo? Ama sio hivyo Bishop? Ona wachungaji wamechangana pia anaongea nini? Kwani nyinyi ni watoto wa nani? Nyinyi wote ni watoto wa Adamu na Eve. Nyinyi si monkey. Na mlipoendelea mmeoana. Kwa hivyo nyinyi ni damu moja. That's why damu yenu inafanana. Hata wakikata damu ya huyu na yako zikae hapo kwa bakuli hawatajua yako ni gani. Nyinyi ni watoto wa baba mmoja. So kwa hivyo hata mkioana mmeoana nyinyi kama cousins.
Nikwambie ukweli. Ukimchukia mwingine umechukia ndugu yako. Ukitusi Mjaluo umetusi kazini yako. Na siangalie mnafanana. Wewe ona watoto wanazaliwa mahali wanaangalianga kama anafanana baba. Kwani wanafanananga baba ama mama? Eh? Wanafanananga nani? Tuko hapa? Wanafanananga nani? Baba. Si ni ukweli? Wa mama shout amen. Ai, mmeongoa pole pole. Wa baba shout amen. Mkatae mpende, nyinyi watoto wa Adamu na Eve. Nani mwingine alikuwepo? Hakuna. Nyinyi ni watoto wa baba mmoja. Alafu Mungu akasema baba Ibrahimu. Kama umekataa wewe si wa Adamu na Eve, niambie baba yako ni nani? Kuka wa makuka, kuka aliyezaa kuka, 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 kuka huko nyuma ni nani? Hallelujah. Tunaishi kwa neema nyinyi. Na nawaambia kweli tunaishi kwa neema. Ukichukia mwenzako umechukia kazini yako. Ukiwa mwenzako umeua kazini yako. Ukionea mwingine vibaya waonea kazini yako. Lakini hiyo spirit ipo. Sasa kama ipo ujue huyu ni ndugu. Nataka kujua kuanzia leo. Mwambie mwenzako unajua ni kazini yangu. So mwambie mke naye. Mbona mnaangalia kando? Mwambie wewe ni kazini yangu. Jehova atukuzwe. Hallelujah. Ya, wewe ni kazini yangu. Wewe ni kazini ya? Ukiwa na swali niulize. Kama bado kingali moto. Chuma kingali na moto. Niulize nitakujibu. Si ulize swali. Kama una swali uliza. Na uliza swali. Sio tupige simu jioni kesho. Kama hii saa imeisha. Kuna aliye na swali kuhusu hilo nimeongea? Nyinyi ni watoto wa baba Ibrahim na nyinyi ni watoto wa kuka yenu anaitwa Adam na Eve. Jehova tukuzwe. Eh? Najua kwa katika nyumba kuna kuanga na viromboto hapa. Hizo hazikosangi. Ananiuliza, Mama Misha ni kazini yako. Wana masikio. Hawa ni wale unaambia ya kwamba hizi mushroom zina madudu lakini wanasema tuone kwa tumbo. Jehova tukuzwe. Sema amen. Ambia mwenzako ni kazini yangu. Imeisha. Sema amen. Sasa kama Adamu alipoumbwa na Mungu peke yake, hakuna mtu mwingine, walikuwa wanyama. Alafu akamuumba Eve, then wakakaa, wakabarikiwa, wakazaa, kizazi kikaanza. Ndio wakati walikuja wakapata Nuhu na Abraham. Kizazi hicho kilienda hivyo. Sasa nyinyi watoto wa nani? Mlitoka kwa baba mmoja. Ni vile tu sasa sheria ilikuja ikagawanisha watu, lakini nyinyi ni watu wa tumbo mmoja. That's why uchungu wako na uchungu wa mwingine unafanana. Hallelujah. Uchungu ni ule ule tu, inafanana ya Mkikuyu, Mkalenjin, Mluya. Inafanana. Uchungu ni uchungu, damu ni damu. Inafanana ama haifanani? Damu inafanana ama haifanani? Ukienda hospitali wakisema wanataka damu ya mtoto mwanamke, wanachukuanga ya wanawake ama pia ya wanaume? Si unijibu, wanachukuanga? Si wote. Kwa nini? Mwili tu ndio tofauti, lakini damu ni ya Adamu. Damu ni ya Adamu. Sema damu ni ya Adamu. Sisi ni watoto wa Adamu. Haleluya. Swali? Hakuna, tufunge hivyo. Tunakuja kwa hii. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 8 mstari Mstari wa 21. Nilikuwa nimelala, nikaona nyumba zimebomolewa nyingi nyingi sana, sehemu ya yani nyingi. Nikaona niko sehemu ya wanaojua sehemu ya Ruai, kuna nyumba. Sasa ninatoka kanisani, nikaenda nikaona wameacha nyumba za kitambo moja moja, yani mpaka mawe hakuna, mpaka imebaki mchanga ya red. Lakini huko tu ndio nilikuwa naona hivyo. Nikauliza Mungu anamaanisha nini kunionyesha mambo hayo? Nazidi kutafakari ni nini kinaweza tendeka kwa taifa lake. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 21, 8:21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya mioyo yao wa wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Zaeni mkafanya nini? Mungu aliambia nani? Baada ya gharika, endeni muongezeke mkazaane. Nuhu alikuwa katika ukoo wa Adamu. Wakati wa Adamu aliisha, vizazi vikaisha, Nuhu ndiye alibaki na mkewe. Mungu akamwambia sasa, ondokeni mkafanye nchi upya. Kwa hivyo nyinyi pia ni watoto wa nani? Kuka yenu akiwa Adamu. Sema amen. Kwa hivyo nyinyi ni watoto, basi jibu mwenzako apate lile jawabu nilikuwa natafuta kwake. Mungu alimwambia sasa mmetoka nje, watu wote wamekufa, endeni mzaane. Kwa hivyo si nyinyi ni wakazi na kazi. Bwana apewe sifa. Haleluya.